Na mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekufahamisha hapo awali, siku ya leo itakuwa ni siku kubwa kule sehemu za Nyeri County, ambapo aliyekuwa kiongozi wa chama cha Mungiki hapa nchini Kenya, Mheshimiwa Maina Njenga, atakuwa anafanya ule mkutano wake wa kisiasa ambao amewaalika viongozi mbalimbali kutoka hapa nchini Kenya, kutoka kwenye miungano mbalimbali ya kisiasa, na pia amemwalika naibu wa rais ya nchi ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua pamoja na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta waweze kuhudhuria huu mkutano wa kisiasa wake Maina Njenga. Lakini hapo jana Rigathi Gachagua alituma maofisa wa polisi wakaanze kupiga doria kuhakikisha kwamba huu mkutano wa Maina Njenga hautafanyika siku ya leo. Rigathi Gachagua hataki huo mkutano ufanyike kule Nyeri kwa sababu huko Nyeri ni kwenye ngome yake ya kisiasa na ndio nyumbani kwake Rigathi Gachagua. Na Maina Njenga anataka kufanya mkutano wa kisiasa pale kwenye maeneo yake Rigathi Gachagua, na anataka kukutanisha viongozi wote wa Mount Kenya. Lakini sasa mambo yameanza kuchemuka, mambo yameanza kuharibika kwa sababu asubuhi ya leo tayari wale supporters wake Maina Njenga wameanza kukabiliana na polisi kwa sababu polisi hawataki mkutano wowote ufanyike siku ya leo hapa Nyeri. Na hao polisi wametumwa na serikali ya Gachagua kuhakikisha ya kwamba hakuna chochote kitakachofanywa na Maina Njenga siku ya leo, ama kusikuwe na mkutano wowote wa kisiasa ambao utafanyika pale Nyeri siku ya leo. Lakini mtazamaji, hapa leo itakuwa ni vita. Itakuwa sio rahisi kwa mtu mwenye hako hapa town kwa sababu tayari polisi wameanza kukabiliana na hawa supporters wake Maina Njenga, wakisisitiza ya kwamba huu mkutano lazima ufanyike liwalo na liwe, na wako tayari. Na mtazamaji, kama umekuwa ukifuata Maina Njenga vizuri, ni mtu ambaye ni maarufu sana kule Mount Kenya na watu wengi wanampenda. Hivi majuzi alikuwa kule kotini Nakuru na uliona vile ambavyo supporters wake waliweza kujitokeza na kumsupport, na hata walikataa kama hawaruhusiwi kuingia kule ndani ya koti, basi hakuna kesi ambayo ingeweza kuendelea, na hivyo ndivyo ambavyo iliweza kufanyika. Na siku ya leo ni siku ambayo Maina Njenga aliitangaza kitambo sana ya kwamba atakuwa anafanya mkutano wa kisiasa Nyeri siku ya leo, na atamualika Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ili aweze kumpea ule uongozi ama ule kingpin wa Mount Kenya. Na hili ndio jambo ambalo Rigathi Gachagua hataki kulisikia kabisa, kwa sababu anaogopa sana iwapo huu mkutano utafanyika, Maina Njenga apewe ule uongozi, basi yeye Rigathi Gachagua atakuwa hana cheo chochote pale Mount Kenya. Na Rigathi Gachagua hapo awali alikuwa amepambana, amepigana sana, atamani kukutana na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ili waweze kukaa chini, waweze kuzungumza kuhusiana na siasa za Mount Kenya na jinsi ambavyo wataleta wale viongozi wa Mount Kenya kwa pamoja. Lakini Uhuru Kenyatta alishikilia kauli yake ya kwamba hawezi kukutana na Rigathi Gachagua kwa sababu jambo la kwanza, Rigathi Gachagua pamoja na William Samoei Ruto na serikali ya Kenya Kwanza ndio ambao walihusika kutuma watu waende kule Northlands kwa Mama Ngina, waende wakaibe mifugo na wakachoma miti. Anaamini hii serikali ya Kenya Kwanza ndio ilihusika na hicho kitendo. Na kama hilo halikuwa linatosha, bado wakaenda nyumbani kwake kijana yake Uhuru Kenyatta Muhoho, wakaenda wakasema ya kwamba yule kijana anamiliki bunduki kinyume na sheria. Bado wanamuandama Uhuru Kenyatta. Na kwa hivyo wakati Rigathi Gachagua anapambana sana ili akutane na Uhuru Kenyatta, yeye Uhuru Kenyatta hataki chochote kinachohusiana na Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua ni mtu ambaye amekuwa akiongea kinyume na Uhuru Kenyatta. Mara Uhuru Kenyatta aliacha deni kubwa hapa nchini Kenya, ndio manake Wakenya wanateseka sasa, kwa sababu serikali iliyoingia inapambana kulipa nini? Kulipa ile deni ambayo iliachwa na serikali ambayo ilikuwa imetangulia. Kwa hivyo Uhuru Kenyatta alishikilia msimamo wake ya kwamba yeye hataki mambo ya siasa ambayo itamlazimu akutane na Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua ni mpinzani wake mkubwa na anaongea hata hadharani akimkashifu rais ambaye ameitawala nchi ya Kenya kwa miaka 10. Rigathi Gachagua hata hajamaliza muhula mmoja wa miaka 5, lakini tayari ameanza kushambulia rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na ndio manake hataki kukutana na Rigathi Gachagua kwa sababu ya hayo maneno yake ambayo amekuwa akiyasema. Na kama venye umeona siku ya leo tayari kumeanza kushuhudiwa vurugu kati ya polisi na maofisa wa usalama ambao wametumwa na Rigathi Gachagua, kwa sababu hawataki Maina Njenga akutanishe wale viongozi ikiwemo wabunge ambao hawakuweza kupita kwenye uchaguzi wa mwaka 2022 walikuwa wamealikwa kwenye huu mkutano. Viongozi kutoka kwa upande wa Azimio la Umoja wamealikwa kwenye huu mkutano wa Maina Njenga. Viongozi kutoka kwenye upande wa serikali pia vile vile kama kina Moses Kuria ni watu ambao wamealikwa wakuje. Rigathi Gachagua mwenyewe amealikwa akuje. Lakini anajua kabisa Maina Njenga anaendelea kupata umaarufu na atakuwa ni tishio kubwa sana kwake Rigathi Gachagua pamoja na William Samoei Ruto ifikapo mwaka wa 2027. Na mtazamaji, kabla sijaendelea, nataka nikuonyeshe tu vile hali ilikuwa asubuhi ya leo kwenye video ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyeshana hali ilivyo asubuhi ya leo pale Nyeri. Wakenya wameanza kupambana na maofisa wa usalama. Wakenya ama wale supporters wa Maina Njenga wanataka ule mkutano ufanyike, lakini nao maofisa wa polisi ambao wametumwa na Rigathi Gachagua wako pale kuzuia huo mkutano. Sasa pale ni nani ako na nguvu? Kwa sababu vita tayari imeanza pale. Wanasema lazima ule mkutano ufanyike, nao polisi wako pale hawataki, wanataka kuzuia. Hebu sikiza vile ama ujionee mwenyewe vile hali ilivyo pale Nyeri asubuhi ya leo. Lakini mtazamaji, kabla sijakuwekea hii video, na kuomba tu uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watu wengi. Mtazamaji wangu, hebu jione mwenyewe vile hali ilivyo asubuhi ya leo kule Nyeri ambako ni nyumbani kwake Rigathi Gachagua.
Hata kuuliwa, tunauliwa na tukazoea. Wewe acha hizo. Acha hizo. Haina shida. Haina shida. Haina shida. Hata wewe utakufa tu. Kuongea. Utakufa tu. Wewe umekufa. Na kwa nini mnaturuka na miti? Tukuje na chuma.
Na mtazamaji, kama vile umeona ni hali ya wasiwasi na taharuki ambayo imeanza kutanda hapa kwenye mji wa Nyeri County. Kwa hivyo mtazamaji, kama uko haya maeneo ya Nyeri, hakikisha kwamba uko salama mahali popote ulipo, usije ukatumbukia kwenye ili ama haya mambo ambayo yanafanyika hapa siku ya leo, usije ukaumizwa pengine kwa kutupiwa tear gas ama ukaweza tu kuumizwa na wale ambao ama wale supporters wake Maina Njenga siku ya leo. Na mtazamaji, nakukumbusha tu tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba tu uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe na pia hii video iweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi. Mtazamaji wangu, usiende mbali, nitakuwa ninarudi na mengi zaidi.